Je, wajua? Kama ulikuwa humjui vizuri Messi, wacha nikufahamishe. Jina lake kamili la kuzaliwa anaitwa Lionel Andres Messi. Lionel Messi alizaliwa tarehe 24 Juni mwaka 1987 huko Rosario. Ni mtoto wa tatu kati ya watoto wanne wa Bwana Jorge Messi, ambaye alikuwa anafanya kazi kama meneja wa kiwanda cha chuma, na mke wake Celia Cuccittini, ambaye alifanya kazi katika viwanda vya sumaku. Baba yake yeye ni wa asili ya Italia na Hispania, ni mjukuu wa wahamiaji kutoka March na Catalonia, na kwa upande wa mama yake ana asili ya Italia na kulia katika familia yenye mapenzi makubwa sana na soka. Lionel Messi alijenga mapenzi ya mchezo huo tangu umri mdogo, na alicheza mara kwa mara na kaka zake wakubwa ambaye ni Rodrigo na Matias, lakini pia alicheza na binamu zake Maximiliano na Emmanuel Bianchi, ambao wote kwa sasa wanacheza mpira wa kulipwa nchi tofauti tofauti. Alipokuwa na umri wa miaka 4 alijiunga na klabu ya Grandol, ambapo baba yake mzazi ndiye aliyekuwa mkufunzi wake. Ingawa mvuto wake wa kwanza kama mchezaji ulikuja kutoka kwa bibi yake Celia, ambaye aliongozana naye kwenye mazoezi na mechi. Aliathirika sana na kifo chake kilichotokea muda mfupi kabla ya sherehe ya kuzaliwa kwake, akiwa anatimiza umri wa miaka 11. Tangu wakati huo amekuwa akishangilia magoli anayofunga kwa kutazama na kuelekeza vidole angani kama ishara ya kumwenzi bibi yake. Lionel Messi ni Mkristo wa dhehebu la Roman Catholic, yani ni Mkatoliki. Wakati fulani kocha wake aliwahi kusema kuwa wakati ulipomuona ungefikiri mtoto huyu hawezi kucheza mpira, kwani yeye ni mdogo, yeye ni tete sana na mdogo sana. Lakini mara moja utajua kwamba alizaliwa tofauti kabisa, kwamba alikuwa ni jambo la ajabu na kwamba alikuwa akienda kuwa kitu cha kushangaza. Kocha wa kijana Adrian Correa alionyesha hisia yake ya kwanza kwa Messi aliyekuwa na umri wa miaka 12 akiwa kama msaidizi mkuu wa Newell's Old Boys, na Messi akajiunga na klabu ya Rosario akiwa na umri wa miaka 6. Katika kipindi cha miaka 6 aliyoichezea Newell's aliifungia magoli takriban 500 akiwa kama machine ya 87. Vijana wa timu hii ambayo ilicheza michezo mingi bila kupoteza walijipa jina kulingana na mwaka wao wa kuzaliwa. Mara kwa mara walikuwa wakifanya maonyesho kwa kuchezea mipira freestyle katika michezo mikubwa wakati wa mapumziko. Maisha yake yaliwahi kutishiwa wakati fulani akiwa na umri wa miaka 10 alipopata ugonjwa wa homoni ya kukua. Bima ya afya baba yake ililipia matibabu kwa miaka miwili tu. Matibabu hayo yaligharimu kiasi cha dola za Kimarekani $1,000 kwa mwezi. Newell ilikubali kuchangia, lakini baadaye ikatengua tena ahadi zao. Klabu ya Buenos Aires River Plate ilimchukua kutokana na pendekezo la Pablo Aimar, lakini pia wakuweza kulipa matibabu yake kutokana na anguko la kiuchumi nchini humo. Kwa sababu familia ya Messi ilikuwa na jamaa huko Catalonia, walijaribu kupanga Messi apate jaribio na klabu ya Barcelona mnamo Septemba 2000. Mkurugenzi wa timu ya kwanza Charles Rexach alitaka kumsajili mara moja, lakini kwa bahati mbaya bodi ya wakurugenzi ilikatisha. Wakati huo ilikuwa sio kawaida kwa klabu za Ulaya kusaini wachezaji wa kigeni wa umri mdogo. Mnamo tarehe 14 Disemba, hatimaye Barcelona ilitoa msimamo wake na kukubali usajili wa Messi na Rexach. Bila karatasi nyingine iliyopo, alitoa mkataba juu ya leso. Mnamo Februari 2001 familia yake Messi ilihamia Barcelona, ambapo alipata makazi katika ghorofa moja karibu na uwanja wa klabu ya Camp Nou. Katika mwaka wake wa kwanza nchini Hispania, Messi mara chache alicheza kutokana na mgogoro wa uhamisho na klabu yake ya awali ya Newell's. Akiwa mgeni alicheza katika mechi za kirafiki tu na mashindano ya Catalan na mashindano mengine. Alijitahidi licha ya kupata tabu kujumuika na wachezaji wenzake, kwani alikuwa na utulivu kiasi kwamba wenzake waliamini kuwa alikuwa bubu. Lakini ukweli ni kwamba Messi alipata ugonjwa unaoitwa sonona baada ya mama yake kurudi Rosario pamoja na ndugu zake na dada mdogo Maria Sol, na yeye kubaki na baba yake Barcelona. Baada ya mwaka akiwa katika shule ya michezo ya Barcelona La Masia, Messi hatimaye alijiunga na shirikisho la soka la Hispania, shirikisho la soka la Kihispania RFF mnamo Februari 2002. Sasa aliweza kucheza katika mashindano yote. Alianza kujenga urafiki na wachezaji wenzake, kati yao alikuwa ni Cesc Fabregas na Gerard Pique. Alikamilisha tiba yake ya ukuaji wa homoni akiwa na umri Wa miaka 14, na Messi akawa sehemu muhimu ya timu ya Baby Dream, moja timu ya vijana Barcelona iliyopata mafanikio sana. Katika msimu wake wa kwanza kamili 2002 hadi 2003 alikuwa mchezaji bora akiwa na idadi ya bao 36. Katika msimu wake wa kwanza kamili 2002 hadi 2003 alikuwa mchezaji bora akiwa na idadi ya bao 36 katika michezo 30, ambapo alishinda vikombe vitatu kwa mpigo vikijumuisha kombe la ligi na vikombe vya Kihispania na vingine vingi. Mchezo wa fainali wa Copa Catalunya waliopata ushindi wa goli 4-1 dhidi ya Espanyol ulisababisha wajulikane kama Partido de la Mascara. Wiki moja baada ya kupata jeraha la taya, Messi aliruhusiwa kuanza mchezo huku akiwa amevaa kifaa maalum cha kumkinga na majeraha. Kifaa hicho kilimbuguzi na kuona kinamkosesha raha, aliamua kukitoa. Baada ya kukitoa alifunga magoli mawili kabla ya kupumzishwa dakika 10 baadaye. Kuelekea mwishoni mwa msimu alipata ofa ya kujiunga na Arsenal, ikiwa ofa ya kwanza kutoka klabu ya kigeni. Lakini wakati Fabregas na Pique waliondoka kuelekea England, yeye aliamua kubaki Barcelona. Kwa sasa Messi yuko PSG, klabu ambayo makao yake yapo Ufaransa. Kama ulikuwa hujui, Messi pia ana uraia wa Hispania. Uraia huu si wa kuzaliwa, ni wa kuomba. Kwa wenzetu mtu mmoja kuwa na uraia wa nchi mbili ni jambo la kawaida, ila kwa Tanzania marufuku. Shukrani kwa World of Great Stories wa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.